Ndugu yetu sasa hapa Pikipiki Used. Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Bwana fedha siku.
Safi, muda mrefu kidogo tangu tumekuja kukutembelea bwana.
Ya kweli muda tumechukua sasa.
Okay, nakuja. Sawa, kama ambavyo nimeelezea hapa bwana ndugu yangu, kumekuwa kuna huu wizi ambao unaendelea wa dada zetu hawa ambao wanavaa mimba feki. Wanajidai ni wajawazito, mtu anakodi alafu ukienda kule unakutana na watu naibiwa pikipiki used. Hii issue imekaaje? Wewe ni mtaalamu wa haya mambo, ni mtaalamu kabisa wa pikipiki na tunakuamini. Huu wizi umekaaje? Maana ndio wizi ambao sasa unasemekana sasa hivi una trend mjini.
Ndio. Hizi issue mimi nimezisikia na nazisikia na kama na pia naona, sababu hata juzi alimkamata mtu maeneo kwetu haya hapa, alifanya tukio kama aliiba. Sasa GPS hizo wanazofunga zinasaidia, kuna wakati mtu unaona chombo kiko sehemu gani, na kwa sisi hapo alimpata muhusika mwizi akamleta mpaka huku mtaani, vijana unajua tena mambo ya mwizi tena, mwisho wa siku akamalizana naye wenyewe. Sasa huu mchezo sasa hivi ushakuwa ndio umeingia mchezo mpya mjini sasa hivi. Watu wanaweka mimba fake sababu unajua mjamzito ukimpakia kwenye pikipiki huwezi kumkimbiza. Hasa akiwa kwa mfano anaenda kwenye barabara za chocho, anaingia kwenye uchochoro polini au anakupeleka, huwezi kumwacha njiani mjamzito. Utakoma naye mpaka mwisho anapofika. Sasa kwa sababu utakuwa unaenda mwendo wa taratibu, huku pembeni atakuwa na backup zake na watu wake kishawaandaa tayari, ndio pale mtu anavamiwa, anapigwa labda hata wanamuua kabisa ili chombo kiondoke, hiyo mimba fake inatupwa pembeni, watu wanahamisha na kile chombo wanafanya biashara huko mbele ya safari. Kwa hiyo huu mchezo upo, watu wawe makini tu, kwa sababu mwisho wa siku unajua huwezi kuwazuia wezi, huwezi kuwazuia wezi kiasi kuna kuja na mbinu mpya. Yes, lakini pia wadau wauza pikipiki used wengine nao tujitahidi kudhibiti hii hali, kwa sababu unajua hata wale ambao wanaiba hizi pikipiki wanajua kwenda kuziuzia, wanafahamu wanaenda kuuza wapi pikipiki zao. Sababu mwizi hawezi kuiba kitu afu asijue anaenda kuuza wapi. Tayari kuna namna, kuna magenge makubwa ambayo yapo, mimi naamini hivyo, kwa sababu mpaka mtu anaiba kitu na kama hiyo michezo inafanyika kama hivyo, it means kwamba wanajua tukiiba pikipiki hii tunaenda sehemu fulani kiurahisi inauzika, au document fake tukienda sehemu fulani tutazipata kiurahisi. Michezo ipo, watu wanafanya hizi vitu. Yes.
Kumekuwa kuna ving'amuzi hivi ambavyo vinafungwa kwenye pikipiki kama ambavyo umesema, na mara nyingi inakuwa ni kazi yake ni kumuonyesha mmiliki wa kile chombo kwamba chombo chako kiko sehemu gani au kinafanya vipi routes, mizunguko ya chombo kile. Pengine tunatamani kujua hawa ambao wanafanya mchezo wa kuiba hivi ving'amuzi wanakuwa wanavitoa vipi, na pengine labda tujue ni kweli hivi ving'amuzi vinasaidia kulinda pikipiki isibiwe ama tunaviweka tu basi?
Sometimes kwa asilimia kubwa vinasaidia. Pikipiki hata ikiibiwa unaweza ukaipata, lakini pia ukiwahi, kwa sababu watu wanaving'oa, wanavitoa vingamuzi. Kingamuzi sio kazi kutoa, watu wanavitoa tu vingamuzi na wanajua vinavyopatikana. Haswa akiwa mwizi mzoefu unaiba mara kwa mara, lazima unafahamu hivi vinatolewa sehemu gani, kwa sababu hata mwizi anapoiba pikipiki lazima apaki sehemu, aanze kuikagua, kuifungua fungua kwanza kuona hii hapa kuna nini kitoke, kama kimekaa tofauti kingamuzi akiondoe ili aweze kuuza chombo kwa ustaarabu. Lakini kama mtamuwahi kwa haraka, mtawingi kuchukua pikipiki yenu, au sio bwana? Lakini pia mara nyingi mimi huwa naamini anayekuibia ni yule anayekujua. Yaani mchongo unachezwa hapa. Mimi nakufahamu Mchaga OG, najua Mchaga OG unakaa sehemu fulani Mabibo, nyumba fulani. Kwa hiyo mimi najua mazingira yako ni hapa, nyumba yake ni hii, mlango wake anaingilia ni huu. Kwa hiyo pale mimi lazima nitengeneze mazingira kwamba mlango wake ni ule, okay, kumbe ile ndio aina ya kitasa chake cha nyumbani kwake. Kwa hiyo tayari kuna mazingira nishafanya nini, nimeshayajua na waandaa watu wanakwenda kufanya nini, kukuibia. Kwa hiyo mara nyingi mimi naamini kabisa hata hizi GPS hizi au wanaofunga GPS, sababu mwizi hatoki mbali, mwizi unaishi naye. Tufahamu hicho kitu, ni ukweli. Mwizi unaishi naye. Na kama mwizi unaishi naye, GPS inapofungwa, anayefahamu kimefungwa sehemu gani yule ambaye kakifunga. Sawa bwana. Kwa hiyo humu kuna hizi kampuni za GPS humu na zenyewe pia waangaliane. Kwa sababu michezo ipo mara nyingi hata humu ndani tu. Mtu bwana akakifunga kile kifaa kwenye pikipiki na anaweka mchongo wao, unapaki sehemu gani? Anapaki Kimara bwana. Wanangu na pikipiki fulani Kimara sehemu fulani. Watu wanaitimbia, wanaichukua. Watamuoje bwana, hii kimefungwa sehemu gani? Sehemu fulani akitole mtu. Pikipiki ishapotea tayari. Kwa hiyo michezo inafanyika na wezi tunaishi nao, wako humo humo. Kwa hiyo mimi naamini ili kudhibiti hii hali, waanze watu ambao wanashiriki kuzinunua zile pikipiki za wizi mara nyingi. Yes, tukidhibiti hao watu ambao wanunuaji wale, hata hawezi huku watapungua, sababu watakuwa hawana pa kuzipeleka zile pikipiki.
Na mara nyingi baada ya hizi pikipiki kuibiwa huwa zinauzwa sasa, na obviously tunajua vyombo vya moto mara nyingi huwezi kununua bila kuwa na kadi ambayo ndio inakuhalalisha kwamba wewe ndio mmiliki halali wa kile chombo. Document ambazo zinakuhalalisha kwamba wewe ndio mmiliki halali wa kile chombo.
Kumekuwa kuna document fake. Hii nayo imekaaje hii? Mimi nataka kununua chombo ambacho labda pengine nanunua kwa mtu, ndio uwezo wangu, nataka kununua kwa mtu, lakini nataka niwe na document kwamba inihalalishe kwamba mimi natumia hiki chombo au hiki chombo ni cha kwangu mimi, ni mmiliki halali. Najuaje sasa zile kwamba hii document ni halali, hii pikipiki haijapigwa, ili na mimi nisije nikaingia kwenye matatizo?
Okay. Kwa mfano labda nijizungumzie. Kwa mfano kama sisi ofisini hapa, sisi tushakuwa ofisi kubwa kidogo sasa hivi. Tunajulikana sana. Watu ambao tukifanya michezo ya ajabu ajabu kwa haraka tunapotea. Kwa hiyo maana tunajilinda sana na vitu vya ajabu ajabu visitokee, na pia tunaomba Mungu atusaidie tusipitwe na mikono ya mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu sasa ili kujua pikipiki hii imeibiwa, document inapokuja kwanza, document fake nyingi zinakuwa hazina TIN number. Na hata ukipata TIN number zikianza kucheck kwenye system majina yanakuwa hayaendani. Unaweza kukuta pikipiki ni brand fulani, lakini kule kwenye TRA kule kunasoma brand fulani. Na pia hizi kadi fake zinatengenezwa na watu ambao, sababu kadi fake unajua hawafanyi mtaani huku, watu mtaani sio kweli. Zinafanywa kwenye ngazi za juu huko, kuna watu huko wanafanya vitu vyao hivyo. Au sio, wanajuana wenyewe huko mbele kwa mbele, wanajuana huko juu. Wenyewe wanajuana, wanafanya michezo kwa sababu wao pia wakiweza kudhibiti kuanza kuweka mikazo kwamba bwana sasa hivi kadi fake hatutoi. Na huku nako wanunuaji nao pikipiki za wizi nao wakisema bwana sasa hivi hatununui hizi pikipiki bro, huu wizi unaisha kwa sababu unajua wanakufa watu wengi. Na pia wakumbuke wanayemuua na familia na watoto nyumbani. Pikipiki ya bosi kapoa mkataba miezi 12 si miezi 13. Kijana mdogo ndo kaanza maisha, ndo akaja kujitafutia mjini kutoka kijijini huko. Anafika hapa kumbuka unamkaba, unamchinja, unammaliza maisha yake, chombo unakichukua, familia yako unaiacha hatiani kwa chombo ambacho kina thamani ya milioni 2, milioni 1,900,000, milioni 1,500,000 kama ni used. Kwa hiyo tayari una risk maisha ya mtu, kitu ambacho hakiko sawa, si sawa. Kwa hiyo hawa pia wanunuaji wa hivyo vitu na pia ambao wanaunda hizi documents wote hawa, hata serikali pia ingeingilia kati swala ili kuweza kudhibiti vitu kwa kasi sana, sababu inawagharimu wengi. Ni bora wewe sasa hivi unatangaza hapa, ila kuna watu wanakufa wanapotea huko, vitu havitangazwi, watu hawajui, vinaisha tu mitaani kwa polisi, hivi vimeisha. Lakini sasa kama media zingine zinapita kila sehemu na zikagundua hizi mambo kila sehemu, mimi naamini hata ukemeaji ungekuwa kwenye kiwango kikubwa sana, vitu vingekuwa afadhali kidogo.
Okay.
Yes, na pia sisi tunatumia nguvu kubwa sana kujua hivi vitu kama ni vya halali au vya fake. Sisi mtu hajakuza chombo kwetu, kwanza lazima tuchukue document zake tuzitume TRA zikaguliwe. Kule pia wakishakagua wakisema hizi za kwake kweli, jina lake la kitambulisho chake na jina la kitambulisho chake na jina la kadi vikiwa vinasoma the same, tayari ni mali yake halali. TIN namba yake kule ikionekana ndio yeye muhusika, sisi tunanunua hapa ofisini na pia tunamuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa katika usalama mkubwa sana. Lakini pia pikipiki ikija hapa kama ikiwa imeibiwa, sisi pia tunazijua. Kwa sababu ikishafika hapa sisi tunaangalia kwenye chassis number kwanza. Chassis number pale katikati pale lazima wa grind. Yaani wanasugua na msasa laini, msasa laini, ile misasa ile laini. Wakisugua pale tayari panachimba, hapawezi kujaa kama jinsi kutoka kiwandani. Pakichimba pale wanagonga kibao chao cha chassis number nyingine ambazo tayari kadi washaunda huko kwenye sehemu zao huko. Kwa hiyo sasa vinakuwa hata zile namba ukiziangalia kwenye chassis number pale zinakuwa hazijakaa the same. Namba zilikuwa zimepishana pishana, moja kubwa kidogo, nyingine kidogo imepungua, nyingine imezidi ukubwa. Kwa hiyo hazipo katika ule mstari ambao umenyooka, zimepinda pinda namba husika. Kwa hiyo mpaka hapo unajua hii pikipiki tayari imepigwa ni ya wizi. Na pia alama za kublend zinaonekana. Ukishuka chini kwenye engine number pia all the same. Pia wameblend, unakuta kuna michizi ya kublend blend, namba pia zimepishana pishana kubwa na ndogo. Na pia lazima na kama wakiamua kusmooth kuweka put pale juu, wakipiga kibao juu pia put inatoka. Sisi tunakwangua hapa. Tunachukua msanii kama kitu chenye ncha spana nini, tunakwangua pale. Kwa hiyo tukitoa ile puti ya juu ile rangi ya juu, tunagundua sababu panakuwa pamechimba pale tayari. Kwa hiyo unajua okay, kumbe hii imeibiwa, afu jamaa wamechonga chassis ya mchezo. Yes, kwa hatuchukui sisi tafani. Ingawa hizo kwetu huwa haziji kwa sababu sisi tunapita mbele tunatoa elimu za juu ya pikipiki za wizi sana. Kwa watu wanatujua sisi tunaongea sana juu ya pikipiki za wizi, kwa hiyo hapa kuzileta ni changamoto. Hatukutani nazo kwetu, haziji, lakini tunazijua, tunakagua sana yani. Lakini za wizi zinastahili kama hiyo.
Elezea sasa kuhusiana na pikipiki used, nini ambacho sasa hivi kipo, nini ambacho kinapatikana, nini ambacho kinaendelea?
Kulingana na sasa hivi tumefikisha mwaka mmoja wa kampuni yetu. Na sababu tumejikita kwenye kutoa elimu sana juu ya pikipiki za wizi, watu wazijue vizuri. Tukasema huu mwaka mzima tumeutumia vizuri. Tumetoa elimu sana na watu wametupokea vizuri na tunafanya biashara na watu wetu. Tukasema lazima tuje na zawadi ya kutosha. Kama sasa tumekuja na maboksi ya simu kama unavyoyaona haya. Sasa hivi tunagawa simu. Ya maboksi nayo yana simu.
Okay.
Full charge kila kitu. Na pia tunatoa kuna element mpya kabisa. Tunampa mteja wetu element, tunampa na box la simu. Hii ni shukrani, na sio kwamba tunavyompa hivi tunamuongezea bei ya chombo, hapana.
Chombo bei inakuwa pale pale.
Pikipiki ni bei kama ilikuwa bei fulani, bei yake ni ile ile, lakini unapata na hizi bidhaa.
Yes, hii ni shukrani kwa wateja wetu kwa sababu wametusupport. Tumetoka mbali sana sisi. Sisi tulikuwa madalali, tunatembea kwa miguu, tunavaa ndala, tunahangaika, lakini ndani ya mwaka mmoja mambo ni makubwa sana. Tulikuwa na dream kubwa, tumezitimiza, tulikuwa tunataka hivi, mambo yamekwenda bro, tunashukuru Mungu.
Sawa, tunasherehekea lini mzee wangu?
Tunasherehekea mwaka mmoja wa kutimiza Pikipiki Used, nadhani nitakualika. Utakuja kuwa MC kwenye hii party.
Sawa.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini waje kwa wingi wachukue hizi simu zao. Box ni nyingi hizi hapa, zingine ziko chini huko kwa ajili yao. Sisi tunazipeleka wapi sasa? Waje wachukue hapa.
Sawa, lolote la kumalizia la kuambia?
La kuambia sisi tunapatikana Kimara Mwisho, barabara ya Bonyokwa, kituo kinaitwa Umoja Msikitini hapa. Pia Instagram unaweza kunifollow kwa Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Hii kwa ajili ya watu ambao wanataka elimu juu ya kujua pikipiki za wizi, mtu anataka kufahamu jinsi gani ya kuepukana hivi vitu au jinsi ya kuzijua kabla hujanunua. Unipigie tu simu au unicheki WhatsApp pia kwa 0714 91 77 77 au nicheki Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Hapo unanicheki Instagram kwa mambo yanakuwa mepesi, unapata elimu yako, unaepukana na matakataka kama ambayo yana maana mjini hapa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bahari mwanangu.
Yes, sababu tulikuwa na Pikipiki Used, nadhani tumepata elimu kuhusiana na namna gani ambavyo pikipiki hizi zinakuwa zinaibiwa na huu mtindo mpya ambao umeingia mjini sasa hivi wa kutumia mimba feki ambao unatumiwa na wadada zetu hawa, eh? Mtu anayetengeneza mimba feki anajifanya ni mjamzito, anakuja kwako kwenye kituo cha bodaboda unampakia, kumbe huko anakoelekea amewaandaa watu bwana, alafu mwisho wa siku unakuta unaenda unachinjwa, unakabwa, unaibiwa chombo chako. Kwa hiyo tumeamua kutoa hii elimu ili Watanzania na raia wote ambao wanatumia usafiri wa pikipiki na madereva pia wa pikipiki wawe makini kuhakikisha kwamba usimwamini tu mtu kirahisi rahisi kwamba amekuja ni mjamzito ukamwamini. Kuwa makini, angalia huyu anakupeleka wapi, angalia nyakati hizi, kama ni usiku, je, muda unaruhusu kumpeleka eneo hilo ambalo unataka kumpeleka, ili mwisho wa siku usije ukaingia kwenye matatizo ya kukabwa, kuibiwa chombo chako na vitu vingine kama hivyo. Mimi ni Mchaga OG, tuendelee kwa pamoja, au sio bwana? Hili ni darasa huru ambalo tumekupa leo kutoka kwa ndugu yetu Pikipiki Used kutoka huku ndani ya Kimara. This is OG behind the camera, director Musharot Juma Dele.